Miguu. Wewe mwingine unaweza ukasema kinyaa kabisa, lakini mtu analamba mpaka miguu ya mtu, hajui kama ameiosha, hata kama ina magaga anailamba kwa sababu anampenda. Lakini kinachomfanya baadaye hamtaki ni nini? Nini kinatokea? Huyu anayesemwa ni asali, huyu anayesemwa kwamba ni barafu, moyo wangu ukiwa na joto, yeye ni barafu, anafanya nasikia mambo ni mazuri, bila yeye maisha hayapo. Lakini ghafla inakuwa kwamba huyu ni tatizo, simtaki. Ni nini? Sasa kwa kuwa siku hizi mimi ni mwanafalsafa, nizungumze kwa kutumia simulizi. Niliambiwa siku moja ya kwamba alikuwako dada mmoja mzuri sana aliyekaa na mume wake mzuri, mwenye akili, tena mwenye pesa, na yeye alikuwa mzuri, anayejua kupenda, anayejua kupika, wakaishi vizuri kwa furaha. Lakini siku moja huyu binti aliona kwamba amechoka kukaa na huyu mwanaume. Sijui kwa sababu huku akitoka kuna wanaomwambia we mzuri, wakati huku ndani haambiwi yeye mzuri. Sijui kwa sababu huko nje kuna watu wanaomwambia nakupenda, wakati huku ndani haambiwi nakupenda. Maana watu wengine tukishaoa tunaona huyu uliyempata basi ni wa kawaida tu, kumwambia wewe mzuri nakupenda tunaona ni kazi sana. Kwa hiyo anaweza akaanza kuchoka, kwa sababu wanawake wote mpaka rais wetu Mheshimiwa Suluhu Samia wanataka kuambiwa na kupenda. Kila mwanamke hata aliyejaa roho na malaika wanaonekana, bado anahitaji aambiwe na kupenda. Asipoambiwa moyo unakaa vibaya, unajikunja kama korosho. Hivyo ndivyo walivyo wanawake. Sasa kwa sababu hiyo na sababu zinginezo nyingi, huyu mwanamke nadhani alianza kuwa mkorofi kwa mmewe. Niwaambie wanawake wote, pamoja na huyu anayetaka kufunga ndoa leo, binti yangu Jane, wanaume wote ni pamoja na mimi, shida yao sio kupendwa. Shida yao wala sio ile huduma unayompa kule chumbani. Shida yao ni heshima. Usipomwonyesha heshima, anahesabu humpendi. Fanya yote, lakini akianza kufikiri humheshimu. Hata kama ulikuwa unatetemekewa, hata kama ulikuwa unaweza ununuliwe mlima Kilimanjaro na bahari ya Hindi yote inunuliwe upewe, kwa vile unavyopendwa utaanza kuwa unanuka kwenye moyo wa huyo mtu kama anavyoona mavi yananuka kwake. Watu wanaweza kukusifu ulivyo mzuri, watu wanaweza kukusifu ulivyo na akili, watu wanaweza kukusifu vile unavyofanya, vile ulivyo wa kiroho kanisani. Watu wanaweza kukusifia vile ulivyo mwaminifu mbele za Mungu na mbele za watu. Lakini usipomwonyesha heshima mwanamume, anaanza kukuona unanuka. Na wale ambao hawana maadili, moyo wake kidogo kidogo utaanza kwenda kwa mwanamke mwingine nje yako wewe. Ndivyo wanadamu walivyo.
Hao wengine unaowaona, unaowafahamu, hawafanyi hivyo kwa hofu ya sheria ya Mungu. Lakini dunia hii imejaa watu ambao wengi hawajui kumwogopa Mungu. Kumbuka nazungumza simulizi. Katika hiyo simulizi inasemekana yule dada baadaye alichoshwa na mambo ya mume wake, vile anavyofanya tofauti na anavyomwambia. Maana wako wanawake wengine wakiwa na mume ni kama vile yeye ni mama kwa huyo mume. Kwa hiyo yeye ni mwalimu wa mume wake, jambo ambalo ni kosa kubwa kwa mwanamume yeyote na kwa mwanamke yeyote. Usifanye hilo kosa. Huyo mume wako ana mama mmoja tu. Wewe sio mama yake, wewe ni mpenzi wake. Ukijiweka kwenye kipande cha kuwa mwalimu wake, wewe ndio unayemfundisha inavyopasa kuwa, mtaanza kupambana. Kwa sababu mwanamume amewekwa awe kichwa, maana yake awe kiongozi, maana yake wewe sio mkufunzi wake. Sijui naeleweka hapo? Wewe unaweza ukawa na PhD na huyo mwanamume wako darasa la 7. Wewe unaweza ukawa na mshahara wa mamilioni na huyo mume wako analeta huko ndani labda 100,000 tu. Bado yeye ni ndiye mume na yeye ndiye kichwa. Unapaswa kuonyesha kwa maneno na kwa matendo kujishusha chini yake. Hivi hivi utashangaa anaanza kufanya usiyoyatarajia, na utaendelea kung'ang'ania kumwambia hiki ndio sawa na hiki ndio sawa, halafu ataendelea kuasi unayomwambia, na ndivyo uchungu utakavyojijenga kwenye moyo wa mwanaume, na ndio uchungu utakavyojijenga kwenye moyo wako. Kwa huyu naye kuelezea, ilifika siku aliyoamua kwamba sasa huyu mwanamume ni muue, kwa sababu nikiendelea kukaa naye sioni raha yoyote ya kuwa naye, inafaa tu auawe, maana watu huko nje wanaonipenda ni wengi. Huyu mwanaume hanifai, ngoja nimuue. Lakini akakumbuka iko sheria, nikimuua nitakwenda jela. Na yeye hakuwa amejiandaa kwenda jela. Sasa hata raha anayoitaka ya kuishi bila huyu mwanamume, aishi na wanaume wengine, ataipataje wakati atakuwa jela? Akaona hana mshauri mwingine isipokuwa mama yake mzazi. Kwa hiyo akaenda kwa mama yake. Mama yake akamwambia, karibu mwanangu, binti yangu, kuna nini? Mbona umekuja asubuhi na mapema namna hii? Akasema, na siku nyingi sijalala, ninawaza namna ya kumuua mume wangu, maana amekuwa na matatizo, hanifai tena. Mama yake akamwambia, sawa kabisa, nitakushauri. Unataka nikusaidie kumuua? Ndio. Basi mimi niko tayari. Mama yake anamwambia, mimi nitakusaidia namna ya kumuua. Si umesema unataka umuue, lakini serikali, maana yake sheria, isikukamate? Ndiyo. Akamwambia, nitakufundisha cha kufanya, namna ya kumuua bila serikali kujua wewe umemuua. Kwanza anza kuwa karibu naye, ili utakapomuua, atakapokufa, wasiwe na wasiwasi. Hakikisha unamfanyia mema. Akija jipendekeze tu, chemsha maji, mkumbatie, yani wewe lakini, ili tu watu ndugu zake waone kwamba wewe kama wewe ulikuwa unampenda.
Ila alivyokuja kufa, kafa tu basi, bahati mbaya. Sasa ninakupa dawa. Hii ni sumu ya kuua taratibu. Mme wako atakuwa anakufa taratibu, ila ili usijulikane mwanangu kwamba wewe umemuua, muonyeshe upendo, hata kama ni wa kinafiki. Akitokea sema wao, mpokee, chukua koti lake weka, mpeleke kwenye maji akaoge, siku nyingine nenda mwenyewe kamwoshe. Yani najua humpendi sasa hivi, fanya tu kinafiki, kwa sababu ile sumu itakuwa imeshaanza kufanya kazi. Atakufa. Akisha kufa watu hawatajua. Najua sasa hivi umeshaanza kuwa akitokea kama kuna jambo unamsemesha kama vile ni kijana wa kazi, unasema ovyo ovyo mbele yake, watu watajua. Sasa wewe sasa hivi ukiwa unaongea naye, shusha sauti yako. Ikiwezekana ongelea kutokea puani, yani watu wajue tu unampenda. Yani usi unaongea wewe, akitokea unasema jamani, baba fulani, mimi najua. Yani onyesha kwamba wewe hauna jambo, ila unga huu kila ukiweka chakula unamwekea kwenye mboga yake. Huu unga ni sumu, itayamua taratibu.